The Playlist.
Yes, yo, you already know. It is the baddest boy, Omary Tambwe, aka Lil Ommy kwenye show la Kibabe The Playlist. I done told you leo unasikia ngoma tano kali anazozikubali Q Boy himself mpaka 8 kamili mchana na mastori kibao, you already know. E bana mzazi na kwaje Q?
Yo, what it do, what it does.
Kama kaa mzuka, karibu sana.
Kama dawa.
It's good to see you mzazi.
Yani mia mia ni nimejaa kabisa ni.
Barida eh? Sawa, juzi tuna chat kuhusiana na udondoke hapa kwenye The Playlist, uliniambia ulikuwa kama umezima fulani hivi, ulikuwa uko location.
Okay. Ndio.
Ni project yako mwenyewe unafanya au ni project za washikaji ulikuwa unafanya?
Yani project ya mshikaji mmoja hivi alimshirikisha Young Dee.
Oh yeah.
As you know, nipo kwenye mkataba wa kusimamia zoezi zima la Young Dee kuhusiana na muonekano wake pia.
Oh yeah.
So I have to be there.
Okay, so ulikuwa unahakikisha zile outfit, muonekano and stuff like that.
Of course.
Mwaka jana tulikutana South Africa kwenye tuzo za MTV ya Mamas na ulikuwa unatupigisha misele sana, it's like lile jiji unalijua sana Mnyamwezi nini.
Yep. Yeah.
Tukaenda kule, siwezi kuzitaja hizo brand, ni biashara, lakini tukapiga maeneo mengi sana.
Kweli.
Swali langu faster faster ni kwamba kwa muda gani umekaa kule sei?
SA nimekaa miaka 12 nafikiri.
Oh yeah.
Ndio.
Na kule wewe ni mwenyeji wa kule au kitu gani kilikupeleka kule? Michongo ilikuwa ni nini kukaa kule sei South Africa?
Of course ni katika hustle tu za kutafuta riziki. Baada ya kukaa Kigoma, bi mkubwa akaona kwamba da, huku unapokaa naona kama, kwa sababu mi bi mkubwa wangu anatokea pande za Burundi.
Okay.
So bi mkubwa hakuwa anapendelea mi kuishi Kigoma kwa sababu dingi yangu mimi alichukua mwanamke mwingine wa pili. So mwanamke wa pili yule akawa mama wa kambo. Sa bi mkubwa akawa anaona mbali sana, so kama unavyojua wazazi wanaona mbali sana. Akaona mbona wewe unapenda sana kuwa pande za kwa dingi yako, kwa nini usi mbali nao? Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndo mtoto wa kiume na kutegemea, alafu yakaja kukuta majanga, kwa sababu unavyojua mtoto wa kiume.
Usingepata labda alikuwa na wasiwasi malezi.
No, actually sio malezi, tuna kuwekeana vitu vibaya, unajua.
Eh.
So bi mkubwa alisababisha mimi nikaweza kuvamia pande za kwa Madiba.
Okay.
Saa kule ndo nikapata experience ya vitu vingi na mpaka shule nilisoma kule pia.
So shule umesoma South Africa na kukulia ni South Africa.
Ndio.
Okay. Wakati unasoma kule umesomea vitu gani zaidi?
Actually ilikuwa ni masuala ya fashion, fashion sana na music pia.
So fashion imeanza muda mrefu sana na music.
Ndio.
Okay.
Na no, ningependa watu wajue kwanza kabla hata sijaanza fashion nilikuwa mtu wa kupointi kwenye nguo za mitumba pia.
Oh.
Ndio.
Kupointi nguo za mitumba kwa maana ya
Yaani kwamba mtumbani pale si unajua kuna nguo wanakuaga zile pale zinapomwaga kwamba ukiotea hii ni yenyewe, yani wanajua hii nguo.
zinamwagwa zile.
Kwa hiyo ya, kuna baadhi ya watu walikuwa wanafanya biashara wanasubiri mimi nichukue mzigo alafu wanakuja kufanya biashara na mimi pia.
Mzee wa kupoint. Oh, so wewe unaenda unachagua zile kali, unazipoint zile kali, alafu mwisho wa siku washikaji wanakuja wanafanya.
Ndio. Yeah.
So kusoma na kukulia ni South Africa.
Ndio.
Baada ya kuwa mshua akachukua seme mama mwingine.
Ndio.
Okay, sawa. Watu wengi wanakuchanganya uraia wako, wanahisi mara Rwanda, mara Burundi, mara South Africa huko nini, na hapo umetaja kwamba mama ana background ya Burundi.
Ndio. Ndio.
Yaani identity yako kabisa, uraia wako kabisa, wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Kigoma, mzaliwa Kigoma Ujiji.
Ah, zao la Afrika. So ni TZ Tanzania.
Kama kaa.
So watu wanapokuwa wanachanganya hii inakuwaje?
No, mimi nafikiri situation ya ukatazama mtu aloishi nchi tofauti, yani ukitazama mimi nishawahi kuishi Uganda, Kenya, Kongo pia nishafika paka kule nilisoma.
Kongo.
Ndio. Nilijifunza Kifaransa pia. Ya Kifaransa kipo lakini sio sana. So nilitoka nilienda kuishi pia Uganda, ya na nilienda kuishi South Africa.
Oh.
So nilikuwa mtu wa up and down ku nguo, nilikuwa nanunua nguo naenda kuzipushi pande zile.
So unachukua huko unaenda unapeleka mzigo kule.
Ndio.
Okay. Kama kawa mzee wa kupoint nini. Sasa unajua kwa nini inakuja pia inachanganya watu uraia wako? Ni kwa sababu pia hata majina, title ya ngoma zako pia inachanganya.
Ndio.
Muga Cherere, Karorero, unaona zile hizo title hizo zinachanganya.
Ndio.
Kwa mfano Muga Cherere maana yake ni nini?
Ndio. Karorero.
Kakarorero maana yake ni nini? Wanahisi like kama sio lugha ya kibongo hivi.
Hapana. Mugacherere ni lugha ya Kiha. Inapatikana Kigoma. Ukimwambia mtu Mugacherere maana yake unamwambia mdogo mdogo.
Mdogo mdogo, ado ado.
Ado ado yani.
Kwa hiyo maana ya kuweka mimi majina yale ni kwa sababu pia kama unavyojua ndugu zetu, nikizungumzia wa Nigeria, huwa wanapenda kutukrimisha majina ya lugha zao. Kwangu pia mimi nikakuwa na hiyo experience ya kuonyesha kwamba kwa nini na sisi tusiweze kudumisha tamaduni zetu pia, kwa sababu unapoanza kufikiria Mugacherere unakuwa unataka ujue nini kinachoendelea, ndio hapo baadaye tena utajua kwamba kuna Kiha kipo ndani ya wimbo pia.
So lugha zaidi ni tuseme kutoka Kigoma.
Ndio.
Haijachanganya lugha nyingi humo ndani.
No, ni actually hiyo lugha
Sasa umesema mdogo mdogo, umesema mdogo mdogo ni
Kiswahili, yani Kiswahili halisi.
ambacho ndo Mugacherere.
Ndio.
Karero,
Karorero.
Karorero.
Karorero ni vigezo. Vigezo yani ni mfano unaweza kuzungumza Q Boy, mfano wake ni mtu fulani, au Q Boy mfano wake ni Lil Ommy. Yani hapa kuna Karorero hapa kati. So ile Karorero inakuwa kuna vigezo ambavyo wewe unaweza kuwa navyo ukafananishwa na mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo likaja jina Karorero. Kwa hiyo ni neno ambalo linakufanya wewe uweze kutambua hivi ulivyokuwa navyo ni mfano wa hichi nilichokuwa nacho.
Sasa kwenye ngoma inahusiana na nini?
Inahusiana na yule dada nilikuwa naimba sifa zake, nilikuwa nakusudia kwamba ana vigezo vyote ambavyo nilikuwa nazungumzia pale. Ukisikia anavyotembea ni Karorero, yani alikuwa na vigezo, yani kwamba yani ni kitu ukiona unawishi basi uige au demu wako awe kama yeye.
Just to break it down, unaongea lugha ngapi mzazi?
Right now naongea lugha 7.
7 languages.
Ndio.
Ambazo ni
Kifaransa, kuna Kiswahili, Kizulu, kuna Kiportuguese ila sio sana.
Kizulu.
Naongea lugha ya Zimbabwe, Shona.
Zimu pia umeshakaa, Shona.
Ndio, ndio.
Shona pia inaenda mpaka South Africa fulani, si ndio?
Ndio. Ndio.
So ukiachana za Zimbabwe, Shona,
Kuna lugha inaitwa Afrikaans ya pia, ila sio sana.
Africans.
Yani lakini naweza kujitahidi kuomba maji.
Huko huko pia South Africa huko,
Ndio. Afu kuna Kitswana.
Tswana.
Ndio.
Tswana, tayari sana. Sawa. Kukaa kwako South Africa kule, najua wewe kama navyosema mwaka jana tulikutana kule, ulikuwa unalijua lile city, umetupigisha misele and stuff like that.
Johannesburg.
Johannesburg pale, yes. Wanasema ile ni jiji la hatari sana. Too dangerous kutembea mwenyewe, una chat na simu na nini. Wetu chane.
Ndio.
Ikoje?
Actually nchi kama South Africa ni nchi ambayo watu hawaogopi kufa kwa sababu wana imani moja kwamba anaweza kufa leo
Anytime.
akafa leo lakini akaja kama alifia South Africa, akaja kuzaliwa Mozambique.
So wana ile imani ya Tupac reincarnated.
Ndio. So kwa hiyo kukuibia wewe au ukamshuti au akaenda benki kuiba na yeye akauawa, anakuwa anajua tu acha nizaliwe mara ya pili, kwa sababu unakutana hata mtu ana girlfriend wake, yani wanapozinguana demu anaacha barua, anaandika labda mfano, nimegundua sitaki kuishi maisha kuzoea kukuona, maana unaniuzi au unachokifanya mimi sipendi, acha nikazaliwe upya.
Hatari sana. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unasikia kuna yale majanga ya kujinyonga, mtu anajinyonga na ajali kwa sababu anajua kesho atazaliwa Mozambique au Tanzania, nje nje yani.
Pistol nje nje. Hatari sana. Okay, so right about now unaenda unabonyeza ngoma gani ya kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini, then mastori kibao yaendelee.
Okay, ngoma yangu ya kwanza ni ya huyu hapa anaitwa Kasimu Mganga akishirikiana na Christian Bella, inaitwa Subira.
Oh yeah. Oh yeah.
Nyimbo hiyo mimi inanijenga, yani inanijenga kabla ya kuikubali tu, inanijenga kwamba huwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na subira.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kulazimisha, kumbe muda wako bado.
Oh yeah.
Ndio.
I like that. So Subira, Kasimu Mganga, yuko na Christian Bella. You already know. Yes, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the baddest boy Omary Tambwe aka LilOmmyTV. So you already know. Niko na Q Boy himself kwenye show la Kibabe The Playlist mpaka 8 kamili mchana. Guys, we're having so much fun out here. Q Boy amekuwepo kwenye game for so long and he just want to prove it. Yo Q Boy, you ready?
Yo, yeah, yeah,
Yo, let's do this.
Yeah, I put the war under construction. Put it on my hand, make my money, give instruction. Chopper in your head if you tell is no production.
Hey.
You will catch the day you were born, you wish it was abortion. Now I'm real gorgeous, yes, keep my movement. Money, money in my pocket, make niggas have confusion. Newborn, I'm rapping, I'm running on my new zone.
Hey.
Yo, yo, follow my steps, I'm in a hustle. Follow my steps, I'm in a hustle every day. Hustle, hustle, yo. Peter, every day my life na livania. Nagapre, young Romeo voice, the young people. Kipiano, give me on a purple. Missy Kolala. Nothing, nothing, nothing. Hale.
All right, so that's Q Boy, you already know, kwenye show like about the playlist. Amekumbuka zile vibe fulani hivi za long time.
Yeah.
As far as I know, mimi ninavyojua ni kwamba ulikuwepo kwenye game toka mwaka 2010. I think uliwahi kufanya kitu na Nahreel, sio?
Yeah, actually, people they don't know me ni kwamba ni mimi nilishafanya kazi na Power One since way back.
Toka 2010, way back.
Tulifanya kama album. Tuna nyimbo za kurap nyingi sana, yani yale mabebebe yale sana.
Maklank fulani yale, kina Lil Bo fulani zile.
Ndio. So in that situation ilikuwa kwamba tufanye nyimbo ili tuweze kujulikana sana, lakini we didn't think about business.
Oh yeah.
Yeah, pointi kubwa ilikuwa ni kutaka kujulikana.
So at that time, oh yeah. Sawa, nimependa hapo ulivyosema kwamba ulishafanya na kina Power One nini, na mimi ninavyofahamu ulishawahi kufanya na Nahreel toka way back.
Ndio. Yep.
Watu wengi wamemfahamu Q Boy kama Mr. Outfit, mchizi ambaye anaonekana kuwavisha zaidi mastar, celebrity and stuff like that kwenye upande wa bling bling zaidi, na uliweza kublow up zaidi ulipoanza kufanya kazi na Diamond.
Ndio. Yep.
Nataka nisikie mlikutana vipi na Diamond, ilikuwaje, mwaka gani, na hizi plan mpaka kuanza kutengeneza hiyo click yenu pamoja?
Ndio. Okay. Pointi ni kwamba Diamond mbali kwanza na nyumbani kwetu kule Kigoma. Mimi nilitoka Kigoma kama nilivyozungumzia kabla kwamba ya before nilizungumzia kwamba nilitoka Kigoma nikaenda kuishi.
Before
Lakini that situation kwamba mimi nilikuwa nauza nguo za kupointi pia. Usisahau mtumbani.
tuseme mtumbani. Yes.
Zile nguo zilinifanya mimi kujulikana, nilikuwa najulikana, baadhi ya watu walikuwa wananijua Kigoma.
Wapi hapo sasa Kigoma? Aha.
So nilivyotoka mimi nikaenda kuishi South. South mimi nilikuwa nafanya mziki na nilikuwa nafanya kazi ya kinyozi. Mimi ni kinyozi mzuri sana. Actually that's my talent.
I know that. Umeshawahi kuninyoa once.
Yeah, kama unakumbuka ushawahi kuja nikakuonyesha kwamba let's acha tu change huu muonekano, unakumbuka.
Yeah. Ukafanya yako.
So ile situation ilivyokuwa, nikasema acha ni focus sana na mziki kwa sababu now I got opportunity. Opportunity niliyokuwa nayo ilikuwa ni ya kuweza kujipush mwenyewe, kwa sababu in that time hapakuwa management, hapakuwa nini, lakini nilikuwa na dream kwamba acha nifanye kazi, tomorrow naweza ku get something.
Okay.
So nilikuwa na focus kuimba na pia nilikuwa nafuatilia masuala yangu ya fashion na nini. So Diamond tulikuja kukutana kwenye show alokuja kufanya 2010 South Africa mara nyingine, lakini achana na kabla, kwa sababu kabla Kigoma kule, yani family friend, unajua zile family friend pande zile za Kigoma.
Like kama childhood friend.
Yeah.
Mmekuwa kama pamoja hivi wakati mko Kigoma.
Ndio. Oh yeah.
Okay. Hapo kabla haswa wala chochote kile.
Yeah.
Na by that time alikuwa anajua kama wewe ni mzee wa kupoint.
Anajua. Alikuwa anajua, yani hata alivyofika kule, we mwana kumbe pande hizi, nikamwambia yeah, mimi kitambo tu, unajua tena watu wazee wa kuzamia. So nilivyokutana naye kule, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufungua show yake.
Kama open act, msanii wa tunataga wale wasanii wa kutangulia mwanzo.
Ndio. Ndio. Nilivyofungua show nini, baadaye kule nyuma backstage na nini, bana, kumbe wewe mwanangu, kumbe unaweza na nini, kwa nini sasa usijibongo sasa tukafanya balaa, yani tukafanya kitu kikubwa. Mimi nikasema acha mimi nitazame, lakini ningependa kwamba nije Bongo kufanya kama na kuja kufanya wimbo wangu pia, kwa sababu nilikuwa na propose nimshirikishe kwenye wimbo wangu mimi ambao nilikuwa nishaandaa 2010.
Hiyo 2010 hiyo.
So ilienda baadaye Diamond akarudi Bongo, lakini tukipiana miadi kwamba bana wewe njoo bana, naona kama unafaa kwenye sekta, yani tunaweza kufanya kazi alafu tukabadili, nafikiri frequency, kuna vitu tubadili pale. Mimi nikamwambia poa, acha tujipange, alafu tu appointment, yani tukikamilisha appointment zetu ambazo tulielewana, Na mimi huku naandaa wimbo, ukija tutafanya. So that situation Diamond alikuja afu akarudi tena 2012. Alivyorudi 2012 show yake haikuwa tena Durban, ilikuwa ni Cape Town. Kule Cape Town sasa ikaonekana kwamba ule muda umekuja, kwa hiyo tuwakilishe ile collabo. Alivyofika pale tulienda kwa producer mmoja anaitwa Lasu, yupo Cape Town.
Oh yeah.
Tuliingia pale nini, wimbo mimi tayari nilikuwa nishaandika nini kila kitu. Kwa hiyo yeye alivyofika pale alianza kuandika pale pale studio nini. Na kipindi hicho muda unaenda, alitakiwa kuwa airport kwa sababu the same day alitakiwa asafiri aondoke.
Aondoke faster.
So kwa hiyo alipiga verse na verse tu na zile baki zile za juu, sauti za juu na chini, akasema bana, mimi inawezekana kwamba nikachelewa, lakini na imani kwamba nilichokiacha hapa nani huyu producer anaweza kufanya chochote na ikapatikana nyimbo. Kwa hiyo ilibidi tumpeleke faster. Tulikuwa na mshikaji mmoja ambaye sasa ni marehemu anaitwa Bure, alifariki, Mungu amweke mahala pema. Tukampeleka airport na akaweza kurudi. So kwenye ule wakati 2012 mimi nikawa na nyimbo nikawa nishaipata, nikamtumia bana nyimbo kali fresh. Lakini kama unavyojua production za kule na huku tofauti. Ila Diamond alisema tu kwamba huu wimbo ni mzuri, lakini kama tungeweka maadhi ya kibongo.
Oh yeah.
Yaani kuna vitu kama kuna uzungu mwingi kidogo, ila kuna ladha fulani ambayo mimi sisikii. So kwa ndio mimi nilivyokaa kule ikaonekana kwamba ni focus bana, kama vipi niweze kuvamia bongo, niweze kufanya hiyo nyimbo hiyo.
Kwa ajili ya kutaka kuja kuteka market ya bongo sasa. Kitu.
Tumekaa, alikuwepo mshikaji mmoja anaitwa Mafia. Mafia alikuwa ni promoter ambaye ndo alikuwa anasababisha show ambazo zilikuwa zinafanyika nani South Africa kule, yani ana connection. Yule Mafia akasema bana, kama vipi mimi naenda Bongo, kama vipi twende Bongo ukapige kimeo chako. Fresh, tukasetiana nini. Nikaja na Mafia. Kuja na Mafia tulivyofika, lakini situation iliyokuwepo ikaonekana kwamba production bado yeye Diamond, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye kila siku anakwambia najutia kufanya kitu afu mbele kikabuma. Kwa hiyo ni mtu hataki kufanya kitu alafu kisui na blessing mbele yake. Kwa hiyo hataki kufanya kitu afu baadaye ikaonekana kwamba ili mradi.
Ili mradi.
So akaniambia bana, huu wimbo uko vizuri, uko poa, lakini acha tusubirie tutengeneze empire yetu. Tukitengeneza empire yetu, mimi na imani huu wimbo ukiutoa hapo utakuwa
Hiyo ni 2012.
2013 nafikiri.
Okay.
13 kwenda 14.
So hiyo ngoma haikutoka, mkawa mnasubiri kutengeneza empire.
Tukawa tunasubiri kusubiri kusubiri.
Sasa kitu gani ambacho kilitokea ukatoka kwenye hizo plan za kuwa kwenye mziki na nini mpaka ukaja kwenye mambo ya mzee wa kupoint, Mr Outfit and stuff like that?
Okay, wakati mimi nimefika sasa, si ndio ikaonekana kwamba niende front ya vitu ambavyo vinapatikana, kwa sababu yeye tayari alikuwa kwenye rotation ya kwenda kufanya event na kila kitu. Kwa hiyo ilibidi ni play part yangu moja ambayo naijua mbali kwanza na mziki, kwa sababu nilikuwa around yeye, ilikuwa inatakiwa kwamba kile kitu niweze kukisolve kama kinawezekana. Kwa hiyo tukawa tuna ubunifu wetu bana, kuna hichi na hichi na hichi, tufanyeje? Kwa hiyo ilionekana kwamba mbali na mziki kwanza tusikilizie, tusimamie swala la masuala ya mavazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Muda wote huo ndoto yako kubwa ilikuwa ni nini? Kuwa Mr Outfit, kuwa msanii?
Mi ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa msanii, kwa sababu nilibase sana pia kwenye outfit, kwa sababu mziki huwezi kuupeleka bila kuwa na muonekano. Kwa hiyo niliona kwamba ni vitu viwili huwa vinabebana.
Yeah. Okay.
Yaani huwezi kuwa msanii alafu kwenye swala la mavazi ukawa zero, ukawa nani ubunifu zero, unakuwa watu wanakuvua vyeo yani.
Oh yeah. Sawa. Q Boy, we have so much I said to talk about. By the way, pia kuna ngoma tano ambazo inabidi zibonyeze, kisha bonyeza ngoma moja, bado ngoma zingine nne ni ngoma gani na kwa nini? So da, time inaenda faster lakini we'll make it. Kama faster faster hivi ni wacheki washikaji faster faster kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Tupo pamoja. Huyu ni Hadija Nyoni. Alafu mshikaji mwingine anaitwa Maulid_Roma tokea Kigoma, mawapi Mayenge. Ebana LilOmmy, Q Boy anatokea Kigoma sehemu gani? Q Boy anatokea Kigoma sehemu gani? Fast. Sorry.
Ujiji, Ujiji, Ujiji.
Ujiji, okay. Amekuchana hiyo hapo sawa eh. Nipo na Q Boy himself. Q Boy faster faster. Sasa hivi naona Haitumii tena ile Q Boy Msafi, unatumia Q Boy himself. Hiyo transformation imekaje hapo?
Okay, ni kwamba mi nilihakiwa akaunti na aliohaki akaunti yangu alifungua Q Boy Msafi. Baada ya kufungua jina ilikuwa Mautam TZ kitu kama hicho. Alafu akafungua akaunti nyingine kwa kutaka kupata followers, akaandika Q Boy Msafi new account. Kwa hiyo alivyoteka lile jina, alivyoteka akaunti yangu na akachukua lile jina, mimi sikuweza tena kurudia na jina langu lile ambalo ni Q Boy Msafi. Ni Q Boy himself, lakini chini kuna Q Boy Msafi. So hiyo situation ilitokea baada ya mimi kuhakiwa account.
Okay. Sawa. Research yangu faster faster inaniambia kwamba ungekuwa unatengeneza mkwanja mrefu sana, hela nyingi sana, baada ya wauzaji wa pamba Kali Town na wengine kutoka mikoani walikuwa wanaku DM kwenye DM yako.
Ndio.
Inaonekana kuna mavazi fulani hivi ambayo I think kama ulikuwa, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unafanya kazi na Mondi, yale ambayo Diamond alienda kule kwenye AFCON Gabon, kuna washikaji walikuwa wanataka zile code na walikugusa wewe kwenye DM, lakini kuna duka fulani hivi Morogoro, pande za Morogoro, sawa eh?
Ndio. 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 Ndio.
Lakini inaonekana ulikuwa kama hawapi nafasi hizo nguo zinapatikana wapi au wewe uweze kusupply, na kuna washikaji wengine walikuwa wanakuambia kwamba basi hata mzigo usupply wewe.
Ndio.
Kuna wengine walifika mpaka dau la kuweza kukupa shilingi 50,000 kwa kila nguo, sawa, ambayo ni hela nyingi sana kama atachukua mzigo mwingi sana, lakini ilikuwa ni kama hautaki kutumia hiyo chance kuweza kupiga mkwanja, sawa.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu ulikuwa unataka Diamond avae mwenyewe tu, au ulikuwa unataka kupiga mkwanja, au ilikuwaje?
Okay, ni kwamba swala la kuhusu mavazi na chochote ambacho kilikuwa kinahusika kwamba unachokiona Diamond anakivaa au nini, ni kwa sababu wenyewe kama sisi tu tulikuwa na plani ya kufungua duka kubwa sana.
Oh,
Yaani duka ilikuwa ni ya kuuza kila kitu chote, na plani zingine ilikuwa mpaka zilikuwa zimeandaliwa kwamba mimi niweze kwenda China, kwenda wapi kuweza kushusha mzigo.
kwenda kuchukua mizigo.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba isi ni kitu cha kufanya kwa yani loko, watu wakakipokea loko, kwa sababu tulikuwa tuna dream ya kufanya kitu kikubwa na watu waweze kupata mzigo sehemu sahihi na mzigo ukiwa chini ya brand kubwa. Yeah, that's it.
Sawa, sasa kwa nini ulikuwa hauchukui hiyo chance ya kuweza washikaji kukufuata, wanakufuata DM, wanakuambia wewe mwanangu we, mimi na 50,000 kila nguo, nataka mzigo wa kutosha.
Ndio.
Kuna mchizi fulani hivi yuko Morogoro nini akaku DM nini, lakini inaonekana kama vile ulikuwa unazipata unazisoma, lakini sijui kama ulikuwa unashauriana na Mondi au ni aje, lakini hizo deal ulikuwa uzipokei.
Actually watu wangeelewa kwamba mimi nilivyokuwa natoa sample ya nguo sikuwa naitoa kwa biashara. Nilikuwa naitoa kwa sababu ya mtu fulani aweze kwenda kurepresent. Na anavyoenda kurepresent, bila shaka mbele yake kuna picha ambayo hata si nyuma tungefanya biashara, baada ya yeye kuivaa ingekuwa ni biashara kubwa. Kwa hiyo sikupenda kufanya biashara na mtu yoyote ili niweze kukurupuka, wakati mi dream yangu ilikuwa ile nguo isipatikani kiloko, yani isionekani kwamba loko. Nilitaka ile nguo ipelekwe kwenye maadhi au step ambayo itakuwa ni kubwa ya mtu akiipata ajue kwamba hii nguo kuipata sio wepesi wepesi yani.
Okay, katika nguo zote ambazo umeshawahi kumdesignia Diamond au kumfanyia mikato and stuff, kuna nguo zingine like material mnazichukua wapi? Huwa mnaagiza nje au mnaingia pia kwenye mitumba kama ulivyosema mzee wa kupoint nini, au sometimes mnazama ndichi Kariakoo and stuff like that?
Yeah.
Even though najua mara nyingi tumekutana pia kwa J Hustler na kwa Chidi Mapenzi and stuff.
Ndio. No. Pointi ni kwamba nguo za Kariakoo huwezi kuzikimbia, nguo za Kariakoo lazima utakutana nazo. Ila pointi mimi silaha yangu kubwa,
Okay. So Mondi ameshavaa nguo za Kariakoo.
of course, kwa nini? Umenisoma? Yeah, nguo za Kariakoo huwezi kuzikimbia kwa sababu ndio maisha yetu tulivyokuwa, nguo tunazikuta za Kariakoo. Lakini pointi ni kwamba mimi silaha zangu za kuua kabisa huwa napataga material mtumbani au naletewa material kutoka South Africa.
So hizo ndo point mbili.
Ndo pointi mbili, yani mtumbani.
Mtumbani au South Africa.
Yani mi unaweza kukutana material ambayo huwezi kuipata.
Oh yeah.
Huwezi yani, kwa sababu mtumba ni unique. Nguo ikipatikana hata zikiwa mbili huwezi kupata ya tatu.
Okay.
Ndio.
Diamond ameshawahi kurudia nguo katika kudesign kwako kote huko and stuff?
Of course hiyo ni kila binadamu pia.
Okay, sawa. Bana Q Boy himself, right about now una drop ngoma gani na kwa nini? Alafu mastori kibao yaje kuendelea.
Ngoma yangu ya pili inaenda kwa jina la Ukimwona ya kwake Diamond Platnumz. Nyimbo hii ni nyimbo ambayo na imani kwamba Jamaa aliandika sana, aliandika sana, japokuwa kipindi ilipo watu walivyoipokea ilikuwa kwenye maadhi ya kuvuja, yani kwamba ilikuwa kwenye mazingira ya kuvujishwa, ila ni nyimbo ambayo ni kubwa sana na ujumbe wake ni mkubwa sana kiasi kwamba ukisikia wimbo unasikia ujumbe na unasikia ladha pia
Ukimwona.
Ukimwona.
Okay, ukimwona Diamond Platnumz, ladies and gentlemen, kwenye show la Kibabe The Playlist, anayebonyeza Q Boy, you already know. Bado ngoma zingine kibao ambazo Q Boy anazikubali ni ngoma gani na kwa nini, mpaka 8 kamili mchana. Yes, back again kwenye show la Kibabe The Playlist, mimi ni the Baddest boy Omary Tambwe aka Lil Ommy, nipo na Q Boy himself. Kisha bonyeza ngoma ya Diamond Platnumz ukimuona mpaka 8 kamili mchana. Time inaenda fast lakini we'll make it. Yeah. Sasa Q Boy, washikaji wengi ambao wametuma comments pia, na ni moja kati ya swali ambalo pia mimi ninalo ni kwamba wengi hawajaona sasa hivi unafanya hustle pamoja na timu ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu WCB.
Ndio.
Maswali ni kwamba umetoka WCB, nini ambacho kimekutoa WCB? Na swali langu ni kwamba kitu gani ambacho kimesababisha mpaka hii michongo imetokea?
Okay, ni kwamba mimi niweke wazi kwamba mimi WCB nilifanya nao kazi kwa muda mrefu sana. Nafikiri mtu yoyote ambaye ananiangalia au ananijua sasa ni kwa sababu ya WCB.
Yeah. Yeah.
Na WCB kwangu mimi naichukulia kwamba ni moja miongoni mwa familia yangu ambayo ni kwamba kama mzazi au wazazi wangu waliweza kunitengeneza mimi mpaka leo napiga hatua na nafanya interview. So ni hatua nyingine pia nilopiga kwangu mimi ya kusema wazazi, nafikiri toka mlinizaa na hapa nilipofikia ni muda wangu sasa wa kuweza kwenda kutafuta na mimi riski. Na swali ambalo umeniuliza ni kwamba kuna tatizo, si ndio?
Yeah.
Kwamba WCB ni brand ambayo inajitegemea na inafanya kazi vizuri. Na ukitazama kila brand au kila ofisi huwa inakuwa na mikakati yake. Wewe kama binadamu unaweza kuteleza ukafanya kitu chochote. Sasa ikiwa kinyume na mkakati wa kampuni, lazima kuna kuwepo sheria za kuchukua kwamba hapa kuna kitu umezingua, lazima
Uadabishwe.
uadabishwe.
Sawa.
So
Faster faster, kwa ambavyo nimeelewa ni kwamba umesema wazazi wamekulea nini, umekuwa kwa ni kama vile kwa ridhaa yako umetoka.
ndio.
But mimi na story naisikia ni kwamba ulitumia gari ambayo ilikuwa imepaki pale ofisini WCB, na ni gari ambayo inadaiwa ni gari ya Shemela Zari, na umeitumia kimakosa.
Ndio. Ndio.
Ni gari ambayo imeonekana kwenye video yako Karolero, alafu haikuwa ruhusa yako kutoka na ile gari, even though wewe kuendesha mandinga ya Mondi nini ni mzuka tu, kwa sababu kuna siku ambayo tulipiga story na wewe uliniambia unampeleka Mondi airport.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuendesha mikebe ya Mondi sio kosa, lakini that time ulivyotumia ile gari ya Zari, mama yangu, ndo kosa kubwa ambalo limekufanya uadabishwe WCB.
Sana. Amna, wala ukitizama video yangu ile gari sio ya Zari. Sema inafanana na ile gari ya Zari.
Oh yeah?
Kitu kingine ni kwamba nilipewa gari niende kubadili tairi la gari.
Wewe ukaenda nayo kufanyia video.
Sikuenda kufanya video. Nilienda kupaki sehemu ya mfanyabiashara. Ule mfanyabiashara akapiga picha. Baada ya kupiga picha ikaonekana kwamba alifanya kitu ambacho sio ridhaa hata kampuni pia. Kwa hiyo lazima kampuni kama brand ni lazima ingesimamia hilo zoezi kwamba umezingua. Ni ukweli.
So ile picha waliiona.
Waliiona baada yeye aliposti tu, na yeye alivyopiga picha alichukulia tu kwamba kama shabiki au kama baadhi ya watu wanapiga picha. Lakini in situation ilikuwa ni inaenda kwenye biashara, na ikishakuwa biashara lazima ile picha ilitakiwa aongee na uongozi, na uongozi waweze kutoa, bana, hii picha waliopiga hapa lazima utatoa fine ya bei gani. Lakini wao tu walitoa misimamo yao ya kuonyesha kwamba nilichokifanya, kwa sababu ilikuwa kwenye himaya yangu, mimi ndo nilikuwa naendesha ile gari na hiyo sehemu, na ndio sehemu wanatengeneza tairi. Kwa hiyo ni kosa la mtu mwingine lilikuja kwangu kwa sababu mimi ndo nilikuwa mhusika.
Lakini katika hiyo sehemu hapo hapo ndipo ambapo video pia imeshutiwa.
Ndio.
Alafu katika hiyo video ambayo pia hiyo gari inaonekana, kwa sababu pia inaonekana hiyo gari haziko nyingi sana hapa Bongo. Kwa hiyo it's easy to tell, ni rahisi kusema kwamba ile ndo gari yenyewe ile ya Zari ile.
Hapana, haikuwepo. Ile gari
Yaani tofauti na hizi Makex, Alteza ziko nyingi, lakini ile ni gari unique sana.
Ni gari unique pia, lakini ukitazama gari ipo kwenye video yangu right now, unaweza kuclick kwenye bio yangu ukatizama video ukaona kwamba ile gari ya Zari ni nyeusi, ile ilikuwa na ublue fulani, ile ni ya color ya blue. So ile situation ilitokea kwamba ilikuwa ni swala la kukaa chini na kulitatua.
So kwa nini hamkukaa chini na kutatua?
Tulikaa na kutatua.
So I mean, nini ambacho kilitokea pale
Na baada ya pale ilibidi mi punishment ambayo nilipewa ni kwamba nenda nyumbani ukae, tutakupigia simu.
ambao hujavutiwa waya mpaka leo?
Sasa nilivyoona kwamba sijavutiwa wala, lakini nikikariri maneno ya viongozi wangu walikuwa kama wakinipa ujasiri kwamba wewe inawezekana wewe una kipaji, unawezekana wewe kuna vitu unaweza kuvisimamia wewe kama wewe, si tunakujua kama outfit, ila unaweza kufanya mambo yako ya mziki na kesho unaweza kutu prove wrong. Kitu ni kizuri kama wazazi wanaweza kuambia bana kijana, nenda ukatafute, kesho ukipata riziki usisahau pia, kwa sababu ukitazama hata nyimbo yangu ilivyotoka, sapoti kubwa sana ilitoka WCB, yani ile cover kila mtu aliposti, Diamond aliposti.
Okay, sawa. Sasa baada ya kuambiwa kwamba utapigiwa simu, wewe pia ukujaribu kuwatafuta malize, manake as far as mimi nawajua, nimefanya interviews nyingi na Mondi, tumekutana South Africa.
Ndio. Ndio.
Ukitoa kufanya kazi, yani wewe na Mondi ni kama brothers, unanielewa?
Yeah, brothers, yeah, true.
Yani brothers, unanisoma?
Ndio.
So inatengeneza hisia na inatengeneza vitu vingi sana, like what happened man? Hii kitu kwa nini inatokea kwa brothers ambao wanaweza wakasoti tu hii issue? Na pia hapo hapo kuna story zinaonekana kuna mchizi mwingine anakoleza hizo story ambaye yumo mule ndani.
Hiyo sijui. Ila nachoweza kusema kwamba ujue kila mtu ana misimamo yake. Na WCB ni brand ambayo ipo tayari kwenye mikakati, ni brand ambayo inatengeneza, kuna baadhi ya watu kama 30 na upuuzi wanapata riziki kupitia njia ya WCB. Kwa hiyo ni kampuni sio ya mtu mmoja tayari, ni kampuni ya watu kibao. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine pia wanawekeza, ukitazama viongozi wanawekeza,
Ambao ndio unatofautiana nao.
ambao ndio kama kuna tatizo lolote lazima walisolve kwa sababu waishakuwa viongozi. Sasa mimi hapa hilo tatizo lilotokea la kwenda kupaki na nini na vitu ndio ilivyotokea, mimi niliambiwa nende nyumbani nikae, sikupigiwa simu.
Hiyo gari na hiyo picha na nini. Na wewe ulijaribu kufanya effort zozote?
Mimi nilijaribu, lakini ikaonekana kwamba muda wao walikuwa wako busy, kwa sababu in that ule muda walikuwa baadhi ya wengine wamesafiri, wengine wapo wanafuatilia tour, wengine yani vitu kama hizo.
Yeah.
So mimi nikaona kwamba huu ni muda wangu sasa wa kufanya mambo yangu,
Mambo yako. Lakini wewe na Mondi bado mnapiga story nini fresh nini?
yani kama kawaida.
I like that.
Ndio.
Sawa, hicho ni kitu kizuri sana. Inadaiwa pia mule ndani walionekana ni kijana ambaye uko against na plan za management. Sawa. Kuna time ambayo wakati inatoka hii Wasafi.com ulipinga lile jina, ukitaka iitwe Wasafi.com. Kwa nini? Labda ndio maana inaonekana management like kama huyu labda sio mwenzetu hivi nini. Kwa nini ulipinga lile jina isiitwe Wasafi.com?
Ndio, mimi nina imani kwamba swala la Wasafi.com hata walivyozindua mimi nafikiri sikuwepo.
Lakini wakati inaandaliwa, nazungumzia zile maandalizi ya mwanzo kule, wakati mnakaa vikao nini mnaongea.
Maandalizi ya Wasafi.com, yani for real mimi nilikuwa mbali na vikao ambavyo walikuwa wanafanya, kwa sababu nilikuwa out of Wasafi, kwa sababu in that time nilikuwa nishaanza kufuatilia issue zangu, lakini nilikuwa na fununu kwamba kuna Wasafi, kuna hivi, kuna hivi, wanafungua mtandao wao wa kuwasaidia watu. So sidhani mimi kama kitu kama hicho kinanihusu.
Okay. Lakini hizi ngoma zako pia unaweza, I mean, umepeleka Wasafi? Mboga Cherel najua tayari ipo kwa sababu ilifanyika by the time ilikuwa huko.
Ndio.
Karolero.
Okay, mi nyimbo yangu ya pili sikupeleka, ila boss Tale aliniandikia kwenye WhatsApp akanambia fanya ulete wimbo wako kwenye nini, kwenye Wasafi.com. Ile kipindi kile situation mi nilikuwa tayari niko nishakaa chini na watu ambao nilikuwa nataka niwape ile swala la ringtone na nini na vitu kama hizo, so sikuweza kuchanganya, yani kwamba leo niwe upande wa ringtone sehemu nyingine na huku tena niwe Wasafi.com. Kwa hiyo ingeonekana kwamba bado naleta uhasama hapa kati. Ndio.
Okay, bana, mambo ni mengi sana. Sasa mpaka naona time inasepa, alafu ngoma zingine kama inabidi tuziskip hizi faster faster.
Ndio.
So baada ya hapa sasa hivi una push brand yako kama Q Boy himself. So far umeonaje jinsi gani toka umeanza, watu wana respond vipi?
Yaani mimi namshukuru Mungu kwanza, Mungu muweza, mwenye kuweza asiyowezekana, na naweza kusema kwamba kila siku iendaye kwa Mungu, kila siku iendaye kwa Mungu na get surprise, kwa sababu nakuwa napata new revolution. Yaani nakuwa napata vitu vipya, naweza kupewa support tu na shabiki, yani watu wananipa support na inanijenga kwamba lazima nifanye kitu kizuri, kwa sababu mashabiki pia washanipa moyo. Na kama unavyoamini kwamba unavyoelewa mziki hauwezi kuwepo bila mashabiki, ila nina imani kwamba support kubwa naipata kupitia njia ya mashabiki, na nashukuru na nawaahidi sitoweza kuwaangusha, kwa sababu soon nina imani kuna nyimbo mpya naweza kuiachia soon. Nikisema soon maana yake inawezekana kesho au kesho kutwa.
Okay, nataka kurudi pale. So TALE alivyokugusa upeleke ngoma yako kwenye WhatsApp. So umeshafikiria kufanya hivyo au tayari imeshaenda?
Nilisema kwamba nilikuwa nishachukua mkataba wa kampuni nyingine kwamba wanataka ile nyimbo yangu niipeleke kwenye ringtone upande ule. Saa nikaona kwamba siwezi kuchanganya mambo, kuchukua nyimbo ipo huku afu niilete tena huku, na nyimbo tayari ilikuwa ishakuwa out. Kwa hiyo singeweza ku make business kwa sababu nyimbo ilikuwa ni mimi mwenyewe pia nilikuwa nishatengeneza CD, mpaka leo nina store ya CD ambazo nilikuwa nawapa watu. Kwa hiyo nisingeweza kufanya biashara kwamba nyimbo yangu utainunua 300 alafu mimi pia nakuletea CD, e bana, support your brother. Isingewezekana. Mimi nina imani hivyo. Mpaka hivi nina store, nina CD kama 500 hivi. Na bado nitaendelea kuwapa watu.
Okay. So to make it clear, kufanya mziki ndio ilikuwa ndoto yako kubwa kabla hata hii mambo ya mavazi and stuff.
Nilikuwa nafanya mziki toka 2007 mimi. Ukiingia YouTube kipindi hicho mimi nilikuwa naitwa Baby Boy.
Baby boy, huh?
Ndio. Ni kuna nyimbo kibao sana YouTube.
So
Yaani nafikiri sio mgeni sana.
okay.
Ndio.
Lakini ndio nasema hii ndio ilikuwa ndoto yako kubwa kuliko vile watu wengi tunavyokufahamu kama Mr. Outfit, sawa?
Ndio.
Sasa kwa nini haikuwa rahisi kwako kuweza kusainiwa pale WCB kama ulivyosema ni familia kubwa na nini, ni label kubwa and stuff, na mpaka sasa hivi tumeona kuna mtu mwingine tena yupo nini, haukuweza kuiambia management ndoto yako kubwa ukiachana na mavazi unataka kuja msanii ili na wao waone hiyo talent wakupe nafasi?
Ndio.
Yeah, yani haukuweza kuwaaminisha kwamba still I can do this ukiachana na mimi kuwa tu mtu wa outfit and stuff, mpaka wanasainiwa wasanii wengine wa huko pale pale.
Sasa.
Manake Harmonize amesainiwa, wewe upo. Rayvanny amekuja, wewe upo.
Ndio.
Mavoko amekuja, wewe upo.
Ndio.
Unanipata?
Nasema ni kwamba ukitazama 80% nafikiri ya wasanii ambao walikuja paka wanapatikana Wasafi, inawezekana channel yangu mimi ndio imesababisha na wao pia kuwepo pale Wasafi. So mimi kitengo changu kilikuwa ni swala la mavazi, ndio maana nilikuwa na uwezo au uhuru wa kwenda kufanya nyimbo nje ya WCB. Mimi ningependa watu wakitambue hicho, kwa sababu sikubanwa, yani ilikuwa kwamba we kitengo chako ni mavazi.
Haukubanwa.
Kwa hiyo kama kuna msanii ana kipaji namtazama, bana, kaa hapa. Wapo wengi yani ukimtazama kama Harmonize.
So umetengeneza mazingira.
Pia. Ndio.
Alright, sawa. I like that. Bana guys, time naona imesepa sana. So itabidi kama hizi ngoma mbili, maana zimebakia ngoma tatu, sawa. Ngoma mbili azitaje, alafu ngoma ya mwisho atamalizana nayo kabla ya yes no.
Ndio.
So ya ngoma gani zingine mbili ambazo zipo kwenye list yako ingawa hatutozisikiliza?
Yani kuna ngoma inaenda kwa jina la Latifa yake MB Dogg.
Yeah.
Kuna nyimbo ya mbele hiyo inaitwa Like You ya dada mmoja anaitwa Tatiana.
Yeah, Q. Yes.
Alafu kuna mimi mwenyewe pale nasimama kwenye namba 5.
Aya, hiyo mimi mwenyewe tutakuja kumalizia hapo. Sasa swali langu la mwisho kabisa, alafu tunaenda kwenye yes no.
Ndio.
Hili ni swali la msingi sana. Nyie ni washikaji kichizi sana. Kuna maeneo mengine ambayo Mondi alikuwa anaenda sometimes bila hata managers wake alikutrust sana. Yaani ni brothers ni nini, sawa. Haijafika point kama brothers kuweza like, unanielewa, kuweka situation kuwa cool, maana sasa hivi ndio imekuwa story, ndio imekuwa topic na nini.
Ndio.
Au imeshafika point kwamba blessings uendelee na mishe zako?
Yeah, mimi nina imani kwamba blessings zao pia Kwa sababu neno la mwisho la kama Sallam, manager Sallam aliniambia, wewe mziki unaupenda sana na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukubadili wewe kuacha mziki. Kwa hiyo keep it up.
Okay.
Fanya nguvu uweze kufanya kitu kizuri. Maybe inawezekana hapa ukusainiwa, kule tukakuhitaji, kwa sababu mziki nao una maajabu yake. Unaweza kwenda kule afu ukabutua.
Ukabutua.
Kwa hiyo we here for business. Siku tutaona kama wewe ni biashara, tutakuita tufanye kazi.
Okay, hayo yalikuwa ni maneno ya Sallam.
Ndio.
Sawa, Q Boy faster faster. Sasa hivi tunaenda kwenye yes no, ndio au hapana, then unaenda kumaliza ngoma ya mwisho kabisa, sawa eh?
Ndio.
Yes, bado una chat na Diamond.
Ndio.
Unapiga story na Chibu.
Ndio.
Unaongea na Diamond.
Ndio.
Umefukuzwa WCB.
Hapana, sikufukuzwa, nilisimamishwa.
Umeacha WCB.
Kwa sasa nafanya mishe zangu tu.
Ndio au hapana, sawa eh?
Ndio.
Unajipaka poda.
Hapana.
Unalipiwa nyumba na WCB.
Hapana.
Umewasamee WCB.
Ndio.
Diamond akikupigia simu mnaongea?
Ndio.
TALE akikupigia simu mnaongea?
Ndio.
Sallam akikupigia simu unakata?
Naongea, ndio.
Kwa hiyo unakata?
Hapana, na hapana.
Okay, akituma SMS Sallam unamjibu?
Ndio.
Umenunua Chibu perfume?
Hapana.
Umepewa Chibu perfume?
Hapana.
Ngoma zako umepeleka wasafi.com?
Hapana.
Diamond anarudia, ameshawahi kurudia nguo?
Ndio.
Okay, upo tayari kurudi WCB anytime soon?
Ndio.
Okay, ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma mwisho ni Karorero ambayo nilisimama mimi mwenyewe mtu mzima Q Breezy, mzazi wa mavazi. Ngoma ambayo nilifanya sana kwa hasira nyingi sana kuapprove watu, kwa sababu kuna maneno mwanzo yalikuwa yananipa hasira kwamba da dogo, mbona kama walikubeba sana, alafu asingekuwa Ray na Sheta pale ingekuwa sio nyimbo hii, ingekuwa ni upuuzi mtupu. So ndio maana nikaamua kuja na hasira na hilo jiwe la Karorero na kuweza kuapprove watu kwamba naweza, na waahidi kwamba ngoma kali ipo mjengoni ni kubwa kuliko Karorero.
Okay. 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 So boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the baddest boy, Omary Tambwe aka Lil Ommy. Nakutakia weekend njema, you already know, huh?
It's another one, another one, another one. Yo, what it do, what it does. This your boy Q. You know how we do. Yo guys, today ni happiness kwangu mimi kwa sababu nilikuja playlist Lil Ommy swali kibao, japokuwa even if nilipata changamoto nyingi sana, ila nashukuru kwa sababu maswali yalikuwa ni ya kuhusiana na mimi na the real me, my life na vitu kama hizo. So guys, na hope pia kupata support kutoka kwenu na imani kwamba sitoweza kuangusha kwa sababu bila nyinyi siwezi kuwa mimi. So support yenu, kijana wenu, nina bonge moja la ngoma ambalo linapikwa sasa, Karorero ikasome. So tupiane support na imani kwa pamoja tutafika. Yo, kwenye social network unaweza kunipata kama Q Boy himself, mzazi wa mavazi vile vile. Pia Facebook unapatikana kwenye Q Boy Msafi. Twitter wapi, Snap huko ma Snap manini vitu kama hizo, jina lile lile Q Boy Msafi. By the way, tupeane support na imani kwamba bila nyinyi siwezi kuwa mimi Q Boy mnavyoniona, ila na imani kwamba mtaponipa support mnanijenga na naweza kuapprove na kuwaletea zawadi nono, yani mbele mbele huku mbeleni huku kuna kazi kubwa sana ambayo nimeiandaa. Hata ile Karorero mnayosikia nafikiri ikasome.
The Playlist.